Subscribe Mwananchi Digital.
Mwenyekiti wa chama cha wanamichezo nchini Mussa Kisoki amesema hatoweza kumsahau mchezaji wa Yanga Lawrence Mwalusako kutokana alikuwa ni mtu anayependa ushindani muda wote. Akizungumza na Mwananchi Digital nyumbani kwa marehemu Kimara Kibo, Kisoki ambaye alikuwa ni mtu wa karibu na mchezaji huyo amesema Mwalusako alikuwa ni mtu alikuwa anapenda ushindani nje na ndani ya uwanja.
Unajua pale Muhimbili ilikuwa watu wanaingia mtu mmoja tu ambaye ameruhusiwa, lakini tulipokuwa tunapata taarifa tukiwa nje wa Mwalusako alirudi kwenye fahamu, alianza kuona na ilifika mahali anatamani kusema kitu, lakini nguvu zilikuwa bado mpaka jana. Lakini bahati mbaya leo majira saa 1:15 hivi asubuhi umauti ulimkuta pale.
Tatizo hasa lilikuwa ni nini?
Unajua Mwalusako alipata stroke ya kichwa ambayo ilipelekea kugandisha damu kwenye ubongo. Kwa hiyo walimfanyia operation wakaidrain ile damu na walifanikiwa, kwa sababu alikuja kufumbua macho, lakini mpaka juzi alikuwa na pressure inapanda, jana ikawa imeshuka kawaida. Lakini ndio kama hivyo wanasema Bwana ameleta, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Utaratibu ukoje kuhusiana na maziko?
Sasa hivi tuko hapa nyumbani tunapanga taratibu za kufanya maziko. Nategemea mwili wa marehemu Mwalusako utasafirishwa kwenda Mbeya siku ya Jumatano Kyela kwa ajili ya mazishi huko.
Kwa nini asizikwe hapa?
Kuna mila na desturi, kwa sababu wale wa kule wameomba maiti kazikwe kule. Kwa hiyo katika mila na desturi huwezi ukasema hapana, sababu tunaamini huko pia.
Enzi za uhai wake, kauli yake ya mwisho labda unakumbuka mlikuwa mnaongea nini?
Kumchambua Mwalu ili watu wamfahamu inakuwa ni vigumu, ila mimi kwangu Mwalusako alikuwa ni mtu mwadilifu na mtu mwenye mapenzi na watu wengine. Ndio nilikuwa namfahamu miaka yote ambayo nimemjua Mwalusako.
Na alikuwa ni mchezaji wa namna gani wakati ukimshuhudia akicheza?
Mwalusako alikuwa mshindani. Nadhani ninaposema mchezaji mshindani unajua, kwa sababu hata alipostaafu soka, alipokuja Tanzania Stars Veterans pia alikuwa analeta soka lile la ushindani, mpaka alipopata ugonjwa mara ya kwanza ikabidi asimame mazoezi mpaka umauti unamchukua kurudi tena kufanya mazoezi na klabu yake.
Subscribe Mwananchi Digital.